Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Nasema jambo.
Jambo sana bwana journaliste.
Unaweza jitambulisha mbele ya MC ya Njochi TV?
Ndio, ni chef de village Kibukila Pango, tena niko bouche autorisé wa chefferie wa Muzimu na territoire ya Mwenga, sawa vile notable wa territoire ya Mwenga. Napenda kujulisha jina yangu ni Watanga Kamituga Lupepe.
Asante. Tunakuwa nawe mbele ya kamera. Sijui kwa sasa hali ya barabara ya taifa nambari 2 inakuwaje sasa kwa hivi?
Kwa hivi tulipata maproblème ya mingi tena kisha bashinwa kurudia kwenda, na nikuona kama hatukukuwa ba analyste. Batu mingi katikati yetu hawakuwa ba analyste juu ya ile problème ya barabara. Sa Chinois alikuwa iko na exploiter kule chini, barabara ilikosa kuwa mzuri sababu alikuwa anafanya maintenance. Barabara ilikuwa inapitua bien, mais ile kutoka ya Chinois barabara tena inakuwa mbaya na inaharibika tena sana, tena zaidi, tena zaidi. Leo gari zilikuwa nafika hapa na 11h juste, ukitoka Bukavu 11h à 10h30 unakuwa Kamituga. Leo hii bananja enda banalala siku mbili munjia, siku tatu munjia, maana yake problème tena ya Kalimoto inataka anja. Na ile problème ya Kalimoto inataka anja sababu ya kukua ba analyste, hatukujifunza mingi na hatukuona mingi. Ile oro ya Mwelila depuis dunia iliumbwa, zile oro zinakuwaka pale. Hakuna hata mtu mmoja mu territoire ya Mwenga malisaka jua kama ziko pale au kwenda kuzitosha. Lakini Chinois mwenye iko na ujuzi ya zaidi akapata gisi ya kuanza kuitosha na akasema atatusaidia ku maintenance. Kunaweza kuwa ka problème kamoya kambaya kikalitokana kwa ile dossier, ni ile kwenda naharibisha mashamba ya batu. Pale alipasha fanya na bale ma convention, mapatano. Mais sa ile oro ya Mwelila. Ndio maana hatungigusa mafasi zote juu ya kufukuza Chinois. Unajua Kongo iko na problème leo juu tulifukuzaka Belge mbele. Na tena njo yerere tunaingia amo tena ya kutafuta kufukuza Chinois mbele na yatufanyia kitu. Barabara ile yako yafika hata Kitutu hata Mwenga na pale pale tunaingia fukuzana na Chinois. Leo tunaingia problème yeko très grave. Ndio maana mie sa vile bouche autorisée ya territoire ya Mwenga ningependa Chinois akuye. Tuko na ba députés nationaux na ba députés provinciaux habawezi kutusaidia kwa hii problème. Lakini ule Chinois alikuwa anatusaidia kwa ile problème ya barabara. Mais batu benye abiko ba analyste balianja ingia ma problème ya kufukuza Chinois, na sai tuko mu problème yenye iko très grave, barabara tena inaharibika, tunatengea mwele problème ya Kalimoto, bitu vinataka nja panda bei. Mie niko mtoto wa chef Kamituga. Mzungu alikuta Kamituga hapa mu 1922. Wakati alimkuta hapa mu 1922, akamwambia mimi nahitaji kuexploiter hapa kwako. Kamituga akamwambia mimi napenda ubebe vitu yote, lakini uniachie samaki na mapondo. Kamituga aliona msamaki na mapondo ndio chakula na vitu anaishi nayo. Mais akuona valeur ya oro. Na sie ile oro yenye kuwaka Mwelila, hakuna mtu mwalijuaka na kama kuna kuwaka oro pale. Mais Chinois alikuwa na ujuzi yake ya zaidi, akaja kuexploiter ile oro. Depuis dunia inaumbuka ile oro inakuwa Mwelila na hakuna mwanajuaka na hakuna mwasinge ichimba. Lakini sasa tunaanza fukuzana na Chinois, tunaingia ma problème ku grave. Mie kama vile bouche autorisée naweza sema bandugu, tuache ujinga, tuite wazungu wakiwa investir kwetu ili kwamba développement ingie kwetu. Hiyo ndio ilikuwa problème yangu, bwana Mwariri.
Ndio, upande mwingine tukielekea sehemu ya Kitutu ambako wa China walikuwa wanatumika, watu walilalamika kwamba shamba zimebomolewa ila hawaoni faida yoyote. Je, kwa sasa nyinyi wakaaji mnaanza kuiona sababu hawako tena?
Ndio, kila mtu anaregretaka nyuma kisha kuanja ingia mu problème. Mais kule kumoja kunaweza kuwa problème, Mabigombe, Makibe, Makitutu aliingia mu mashamba ya batu.
Angefanya na bale batu mapatano, na ile mapatano ambayo angefanya na bale batu ya kubaindemniser ndio wanaita na kubapatia franga yao, najua kama angeexploiter. Najua kama atakia na système ya mpya, asiani tu kuexploiter juko na ba militaire, lakini ya changer système. Na niliona système ya mpya anakia na polisi. Ni kusema kwamba anaona kwanza mwenye shamba, kisha kuona kwa mwenye shamba anamuindemniser, anamulipa mimea yake na chakula yake, kisha ana exploiter. Tutakatala ile oro inakawaka mbudongo ibaki pia mule, haina pia maana na ilete intérêt hata kitu moja. Inalomba itoke mule isaidie ingine makazi.
Ndiyo, wazani tu wa China ndio wanaweza kuwa na msaada wa kuikarabati barabara, wakati ambapo serikali yetu ya Kongo ni jukumu lao.
Serikali yetu ya Kongo najua maproblème yao iko mingi na hatuwezi njoo yetu tunaishi yamo ni kucomprendre tu, lakini unajua maproblème sana tuko nazo za serikali yetu ya Kongo ina madhaifu ya zaidi. Mais ni serikali yetu na ni nchi yetu, na kwa hiyo tuliona kama bali ndio balaja tuseconder kwa hiyo karabati ya barabara. Jusi tulikuwa nawaza kama hii ukarabati ya hii barabara ni gouvernement, lakini tulikia kuta kama haiko gouvernement, kumi ni wale wa China tu ndio biko na tuseconder juu biko na exploiter ile nusu ya dhahabu kule chini.
Na wakati hizo dhahabu zitaisha, unadhani barabara itabaki mkiwango gani hata kama wanaweza kurudia?
Hiyo ndio wanaitaka cahier de charge. Sie sa vile bazaliwa ya hapa tunapasha tukale na ba China, tunafanya cahier de charge, wanatuingia barabara nzuri ya lami na tunasema na nyinyi muexploiter madini, ile barabara itabakia miaka mingi. Tu tunajua hii barabara ya udongo haikuwake na endurance ya kudumu miaka mingi. Mais barabara inadumu miaka mingi ni ile ya lami ya goudron, ndio inasaidia naishi siku mingi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napenda kama ba China tunaweza kala chini sina baba na notable ya territoire ya Mwenga ili batutilie barabara, ndio wanaitaka cahier de charge yetu, tunasema mtujengee barabara nzuri, mtujengee masomo, mtujengee mahospitaux ili kwamba babebe zile sasa madini ba exploiter. Juu hapo ni ba investisseur.
Upande mmoja, raia wa Mwenga pamoja na wachaguliwa wote wa jimbo la Kusini waliunda njama za kumfukuza gavana, kwani alishutumiwa ni yeye amewasapoti wa China. Je, wa China watakaporudia hakutakuwa mikokotano tena pamoja na huyo gavana kwa muda ambaye anapatikana madarakani?
Bashaina bakukuwa na problème nyingine, problème moja ilikuwa bakufanya cahier de charge. Tulikuwa na société Banero hapa, tulikuwa na chunga tufanye nao mapatano. Unayo uchimbani madini ya sisi ya watrafika hayawezi développer milieu. Lakini uchimbaji madini na développer milieu ni uchimbaji madini ya masociété ya makampuni ndio na développer milieu. Ile kampuni tunafanya nayo mapartenariat, mapatano, macahier de charge itasaidia kudévelopper mahali tulipo.
Aksanti. Kwa mwisho, majina na ujumbe basi kwa raia wa chini.
Raia wa chini nasema kwamba tuite ba investisseur bakwe kudévelopper kwetu na tusikue na batu wa kufukuza ba investisseur. Ni makosa, tena ni makosa makubwa zaidi, ili kwamba développement ikuwe kwetu.
Kwa majina?
Watanga Kamituga Lupe.
Njochi TV na kushukuru.
Merci na wewe bwana Mwalimu.